Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameanza ziara ya siku 7 katika Jamhuri ya Korea Kusini na leo anatarajiwa kukutana na wadau na watayarishaji wa filamu. Katika ziara hiyo pia Rais Samia atashuhudia utiaji saini wa mikataba kadhaa ikiwamo wa mkopo nafuu wa dola bilioni 2.5 sawa na shilingi trilioni 6.5 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya afya, elimu na miundombinu pamoja na mikataba ya uchumi wa buluu, madini, kilimo, sanaa na utamaduni. Dr. Samia ambaye yupo katika ziara hiyo ya kikazi kwa mwaliko wa mwenyeji wake Rais Yoon Suk Yeol wa Korea Kusini ameambatana na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye, Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo na Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Dr. Saada Mkuya. Pia Rais Samia atatunukiwa shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa na Chuo Kikuu cha Anga cha Korea Kusini kwa kutambua mchango wake katika sekta hiyo. Hiyo ni taarifa kutoka Korea Kusini kuhusiana na ziara ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.